Unajua mke wangu, mume na mke wakipata nafasi ya kubawabu maisha ndio hapo hapo. Mara nyingi hatunaga nafasi ya kubawabu maisha. Nafasi yetu na itikali, na tukifika na itikali tunamwagilia tu moyo. Hatubawabu maisha. Haya, tunafanyaje ili maisha tuendelee nayo? Nyumba haijaisha hiyo juu. Madirisha hapo bado. Na tushakwama sasa hivi. Kula kwenyewe kwa shida. Tunafanyaje?
Naumiza kichwa hapa.
Ndio umiza. Umiza mwenzangu. Maana wawili ni wawili, wengi ni wengi. Wengi wape. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nimemaliza.
Mbona hujafikiria kitu?
Kwa haraka haraka hata nikifikiria mbinu gani naweza kafanya tukapata maisha yetu mazuri, tuishi kama tuko Ulaya. Tukakodi kile kibasikeli kile cha miguu mitatu kile. Unaona bana? Unakiendesha na maana unaokaga wale walioparalizi miguu na mdomo, lakini mikono inafanya kazi. Umeelewa vizuri? Tukakikodishe kile. Mimi ndo ninanyonga na difanya nimeparalyze mdomo nimeweka pembeni. Nimeparalyze. Unaona kazi hiyo? Unaona mfano nakupa? Ila kwa kweli. Wewe tena uko nyuma, jamani mume wangu huyo ameparalyze miguu na mdomo, mikono inafanya kazi, lakini ndo tunaomba msaada. Unaona bwana, tuna miaka mingi kweli iko hivyo. Msaada inakuja, misaada inaingia, maisha yanaendeleamo. Japo dhambi utafanyaje?
Tutapata hela?
Yeah. Yaani bonge la wazo hilo. Lazima tupate, wewe tu muongeaji wangu. Wewe ndo MC wangu.
Flash. Tuwe tena.
Au sio? Basi sawa basi mke wangu, tusipoteze muda.
Kwa hiyo
Twende tukatafute basikeli. Uniweke mimi nipachike pale nje. Basi aka na ndo nimeparalyze. Ila bebe nango watatuonea huruma.
ila mimi naogopa ogopa.
Usiogope wewe, na wewe uchangamka kibongo bongo, hii bongo wewe, bongo Afrika hiyo.
Haya.
Yeah, what is this bwana?
Ngoja kwanza. Hebu kwanza test nione.
Nikutesia kama nimeparalyze.
Kama umeparalyze. Sije tukatia aibu.
Nishikie ndio uonekane na mdomo naweka pembeni. Kwanza miguu kwanza naanza kuitekesha kwa hivi. Umeona hiyo? Na mikono kidogo. Unaona hiyo? Alafu na mdomo pembeni. Jamani msaada.
Umetisha?
Wewe lazima waone huruma watu watoe hela.
Awe.
Yeye bebe na Watanzania wana huruma.
Na hiyo sura yako ilivyo.
Ila Tanzania wana huruma. Yes.
Twenzetu.
Tujage lulu. Yeah. Tuchagish.
Viatu vyako hivi hapo.
Bebe nango. Hayo ndo maisha mke. Dunia hii, dunia hii. Ila kwa kweli.
Basi na wewe.
Dunia, yani mke wangu dunia ndo nanyosha hivyo.
Nyosha basi huko mbele.
Yaani dunia mke wangu dunia wewe acha. Tutapiga hela leo kwa raha zetu. Na twende.
Ila mwangu utapona wala hata usijali. Na ukipa
Unaona bwana ndugu yangu Gaga. Mzee vipi? Pole sana. Mzee pole sana.
Asante, nashukuru Mungu, asante.
Pole baba.
Asante.
Shemeji pole sana.
Shemeji, kimemsibu nini kwani mzee?
Asante. Hamna, alilala tu, kaamka kapata mshtuko. Tuna miaka 8.
Pole mzee wangu, utapona. Mungu atakusaidia, utatembea kama sisi.
Nashukuru sana.
Ndio ukubwa huo mzee wangu.
Sasa kina baba, hapa kama ikiwezekana tunaomba msaada wenu.
Msaada.
Maana ndo shida shatukuta hii.
Okay, yani chochote kitu.
Ndo maana yake babangu.
Na kweli miaka 8.
Maana msiba ushatukuta tena balai.
Si tuna moyo wa kusaidia, si tunakusaidia.
Miaka 8. Miaka 8 sio midogo ujue.
Ni kweli. Baba, oh, asante.
Mwanangu Gaga.
Asante.
Tumsaidie. Sasa mzee sikatoe hiyo. Hiyo 5 5 5 5, sio?
Mambo yake uni mimi sipendi Gaga. Toa naye pesa yako ili upate baraka kutoka kwa wazee kama hao.
Kweli.
Kaongea pointi.
Kweli.
Sawa sawa.
Kaongea na wewe lako, kaongea pointi.
Tutapata au sio?
Ndio manake.
Sisi watu wa kufosi.
Kaongea pointi.
Yaani hapa tumeweka.
Baba, mimi nakubariki hapa. Msamehe bwana baba yangu.
Mbarikiwe. Ngivyo naongeza.
Hamna.
Ila kwa kweli Mungu awajalie sana. Wanangu, hongereni sana.
Nashukuru. Asante.
Asanteni.
Asante sana.
Mbarikiwe sana. Ila kwa kweli.
Jamani, mwende salama.
Haya, haya, asante.
Safari njema.
Haya.
Maana najua hili sio masiala.
Basi sawa.
Haya.
Mke wangu.
Haya.
Nachanganyikiwa tu yani niweke wapi? Sasa hii hali.
Hujafa hujaumbika.
Washaondoka nibadilishe mfumo. Washaondoka nibadilishe mfumo.
Badilisha bwana, mimi nimeshachoka.
Kwa kweli. Ile bwana kama kweli lakini
Kama kweli aleta nishike hizi hela.
Ngoja kwanza ushike vipi na wewe hela? Unashikaje hela? Nashika mwanamume, unashikaje wewe? Yeye bibi sasa.
Yani hizo ziko mbili hizo. 10,000 yako, 10,000 ya kwangu. Upo.
Haya, tangu lini wakakana mwanamume na mwanamume wakakana saa kwa saa pasu kwa pasu?
Basi jikokote.
Sasa jikokote haina shida. Ngoja zijaijae. Watu mpiga mahesabu utakuwa wewe, ngoja zijaje. Ngoja niweke kwenye nani kidogo, kwenye Samsung sije zile. Maana hela inakaa mbali.
20,000.
Ndio naweka kwenye Samsung isipotee kwenye Benki Kuu ya Taifa.
20,000 hiyo nimeiona.
Lazima hela ikae Benki Kuu ya Taifa. Tena ngoja subiri nikae vizuri. Hela inakaa mbali jamani, msichezee hela. Hela lazima iweke mbali. Benki Kuu ya Taifa. Fumba macho naweka hela Benki Kuu ya Taifa. Wewe vipi? Fumba macho una wazimu. Naona mke wangu hela inakaa mbali. Sasa mke wangu hebu njoo kwanza. Sasa mke wangu tubadilishe maamuzi mengine, tubadilishe dili lingine. Hapa tushapata hela tayari. Unaona bwana, tumepata hela sasa hivi inabidi tupange mipango mingine, turudishe mkokoteni kwa watu. Umeelewa vizuri?
Mbinu gani?
Kama ulivyosema, 10 yako 10 yangu, lakini kwanza tupate hela nyingi ya kutosha. Wewe ndio tumpiga mahesabu, wewe ndio editor wangu, sawa? Kwa hiyo mbinu ya sasa iliyobakia mke wangu, turudishe mkokoteni wa watu. Hii basikeli tuirudishe, tukalipie unaodaiwa 2000 ya watu. Tupange mbinu nyingine. Mbinu nyingine ya kupanga sasa mke wangu. Uwe makini sana tupate hela zaidi. Tutapata hela hiyo mbinu nyingine hiyo. Sasa hivi twende sehemu ya watu wengi. Tunaweka redio yetu. Redio ipo ile?
Redio? Wala sijaisahau ila kule.
Sawa. Tunaweka kwenye watu wengi, tunatoa redio yetu. Tunatafuta nyimbo yetu nzuri nzuri, nyimbo nzuri. Una katika kiuno kwa raha zako.
Ai, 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 unanitoa kafara tena.
Hivi. Kafara hiyo vipi? Yaani tunakula hela una katika kiuno na mimi nakatika kwa nyuma. Wewe una katika kiuno unainama na mimi nakatika kwa nyuma. Watu wewe. Watata show. Unapata mihela. Wanatunza hela kibao, hela kibao.
Aya.
Ye.
Una uhakika?
Habari ndio hiyo.
Haya bwana. Haya.
Habari ndio hiyo.
Haya.
Turudishe basi, turudishe mkokoteni.
Wewe hilo tulirudishe, mimi nishachoka.
Utachokaje sasa? Turudishe. Au zamu yako? Wewe kwa mzito utaweza. Ashikilia kwa.
Sasa tunalibeba.
Ashikilia tu twende nalo hivyo hivyo tu. Tushapata mbinu nyingine. Tushapata mbinu nyingine haya. Tuna mbinu sie mtu na mke wake tuna mbinu. Ingia mtu turudishe, ingia huko.
Oya, sikiliza, sikiliza. Oya, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wanangu sikiliza. Jue wanangu, pale nimeomba diwani aweke shughuli. Niwafundishe 1 mpaka 10. Alafu nichukue hela yangu. Wewe utamwambia mama yako akuletee hela. Aniletee hela. Malipo. Wewe utaleta meno, wewe mende, wewe panya, wewe kunguni.
Jamani, jamani. Jamani habari ya sasa? Jamani habari zenu?
Salama.
Jamani. Jamani naona mmefurahi mko na vijana. Safi sana. Bwana mkubwa habari ya sasa?
Bwana, alhamdulillah mimi nilikuwa na ndugu zangu.
Jamani mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi?
Poa.
Mnaotuona hapa mimi na huyu bibie ni mtu na mke wake. Tumejiajiri wenyewe, tunatoa burudani. Burudani hiyo lazima ufurahie. Mke wangu anakatika kwa raha zake, anacheza na maanisha hivyo, mimi ninaimba. Na mimi pia nikimpa ushirikiano wa kucheza kama kawaida. Ila sasa yoyote kwa kusikia la duniani kutunzana tu chochote ulichokuwa nacho. Jamani uongo uongo.
Kweli.
Wana tukubali. Wako vizuri. Sasa jamani hapo mlipokana show hapa tulipo ukumbi ni mdogo. Tusogee hapo tuweke duara mtuone vizuri, au sio jamani? Njoo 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 kwenye uwanja hapo. Unaona hiyo kazi. Wao wanatuko watatunza wametukubali.
Twendeni jamani.
Ukatike basi na ukatike basi.
Kiuno chenye kishazeeka.
Unaona? Hapo sasa mke wangu njoo hivi. Unaona? Unaona hapo tumeenea vizuri. Njoo kwenye duara hapa wakuone wowowo. Jamani mke wangu bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemjalia, amejaliwa na wowowo. Sawa eh? Yaani ana ngongingo. Basi yote atakayenogewa anatunza, sawa jamani?
Sawa.
Kwanza ile kwenye jiwe karibu kila mtu aione. Kila mtu apate la duniani. Ehe. Atakayenogewa anatunza.
Wewe ndio Kingwendu eh?
Sawa eh? Okay.
Ndio.
Tunaanza kazi, mimi ndio Kingwendu mzee wa la duniani.
Sawa sawa.
Tukatike twende. Mbona kazi?
Kwani una simu mfukoni?
We.
Ameshindikana na wazazi wake.
We, hey, zima mziki, zima mziki. We mzee si mlemavu we.
Mlemavu nani mlemavu? Kwani hii imetokea wapi?
Jamani, mtaa pili juzi tumekuchangia wewe mzee. Umepona lini wewe mzee? Tena na mwanamke mwenyewe ndio huyo huyo. Wewe tulia.
Jamani, tena mnapeleka wapi tena jamani?
Wapi?
Sasa mlemavu nani mlemavu vipi sasa?
10,000 nimekupa.
We, umempa nani 10,000?
Umesahau?
We, nani umempa 10,000?
Nimetoa wekundu wawili.
Tulikuwa wapi mpaka katugea?
Matapeli. Ni wezi.
Waangalie matapeli wakubwa nyinyi.
Matapeli vipi? Tumeambia ni hela yetu. Tumepatia shida watapeliwa vipi?
Kuna bana gesti, mtambue, wacheni wizi huo.
Ione kwanza. Kila mke wangu tamaa zimetuponza. Twende nyumbani tukalale na njaa.